Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho wamekifanya hawa hapa bwana, si mwingine bali ni MWIJAKU pamoja na STAN Bakora. Bwana MWIJAKU na Stan wamekuwa na ukaribu mkubwa sana sasa hivi, hususan kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, wanazidi kuonyesha kwamba wako karibu. Na hivi karibuni tumemwona Stan akiwa yuko na MWIJAKU pale studio za Crown wakiwa wametambulisha nyimbo yao kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kwamba wameamua waanze kuimba. Kwa kifupi tu tunaweza kusema hivyo kwamba STAN Bakora na MWIJAKU wameamua wawe wasanii wa mziki wa Bongo Flava kwenye upande wa Singeli, na wametoa ngoma yao ya kwanza kabisa inaitwa Ndoa. Sasa hatujajua target yao ni nini, lakini kuna kitu inaonekana kwamba wamelenga. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mujibu wa page ya MWIJAKU pamoja na STAN Bakora bwana, wameposti kwa mara ya kwanza wakiwa wako Crown pale wanaserebuka, wakasema kwamba nyimbo inaitwa Ndoa, wakasema kwamba nenda digital platform zote, mzigo umeshatoka, Ndoa ni mwendo wa kuileta Grammy 2025. Umeona bwana, huyo ni Stan pamoja na MWIJAKU wameposti hivyo katika kurasa zao za mitandao ya kijamii huko Instagram, lakini hawakuishia hapo, wakaposti mpaka cover photo na kionjo cha huo wimbo. Na cha ajabu zaidi ni kwamba hiyo ngoma bwana imetoka ndani ya masaa 18 tu yaliyopita, tayari iko on trending. Umeona bwana, kitu ambacho kimewastaajabisha watu wengi sana ni kwamba ngoma hiyo ya Ndoa, ambapo ni ngoma ya MWIJAKU na STAN Bakora, bwana, ni kwamba ipo on trending tayari ghafla sana. Bwana, iko on trending huko YouTube. Na ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana kiukweli wabaki mdomo wazi. Umeona? Na ngoma wala haina mambo mengi, ni kwamba tu wameandika ngoma inaitwa Ndoa katika page ya MWIJAKU ikiwa na views 21,000 ndani ya siku moja. Imetoka jana, leo hii iko na views 21,000 na iko namba 17 on trending. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo katika hii ngoma bwana wameimba vitu vingi tu vya ajabu ajabu, lakini at the end of the day ni burudani. Umeona? Aha. Lakini pia ukiachana na hilo sasa ni kwamba wakaja wakaposti tena clip ambayo ni kama vile dance challenge ya wimbo wao huo wa Ndoa wakiwa wako pamoja, wakaandika kwamba bwana, nasikia ngoma tayari iko trending huko, wasanii wa kuimba mjipange. Huyo ni MWIJAKU na STAN Bakora. Sasa kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya katika cover photo ya wimbo huo wa Ndoa ni kwamba wametumia kikohozi cha HARMONIZE humo ndani. Kwa hiyo sasa ni kama vile wamemshirikisha HARMONIZE katika hiyo ngoma. Na katika cover photo bwana ni kwamba wameweka kichwa cha HARMONIZE, kichwa cha MWIJAKU na kichwa cha STAN Bakora. Kwa hiyo ni moja kati ya promotion strategy ambayo wametumia kama clickbait kuonyesha kwamba watu wakihisi kwamba huenda HARMONIZE ameshirikishwa humo ndani, lakini ndio hivyo tena mambo yalivyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeipopularize, vimefanya hii ngoma iwe maarufu zaidi. Ngoja tucheki baadhi ya wadau wanazungumzaje kuhusiana na release ya hii ngoma, ambapo hapa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii lazima iwe hiti. Kuna huyo ni Mr Senior TZ amekuja kucomment hivyo. Stories za Mastaa anasema kwamba bwana MWIJAKU ni best male artist 2025. Kwa sababu kwamba bwana, hili ndo goma letu sasa tunaruka nalo. Kwa sababu kwamba HARMONIZE anafanya nini hapo? Kwa sababu kwamba bwana jamaa mbona mmetuacha hoi? Mr Mwanya amesema kwamba bwana, kiukweli mmemtumia sasa hapo, mnamtumia sasa hapo. Kuna mtu huyu Mr Mwanya amekuja kuandika hivyo kwa mtu kwamba bwana MWIJAKU kwenye mziki hana mpinzani, kichaa cha paka ni bonge moja la ngoma na hii nayo pia inaenda. Umeona bwana. So at the end of the day ni kwamba mambo ndo hivyo tena yalivyokuwa, lakini wadau na mashabiki wale kindakindaki wa Konde Music Worldwide, Konde Gang hawajapendezwa na ngoma hii, na sababu ya wao kutokupendezwa na hii ngoma ni kitendo cha huyu STAN Bakora na MWIJAKU kuamua kutumia picha ya HARMONIZE katika ngoma yao. Umeona, kwa mujibu wa wenyewe wanadai kwamba ni kama vile wameamua kumtumia HARMONIZE kwa ajili ya kubrand ngoma yao. Na mmoja kati ya wadau hao ni ABIKUBANGA, amekuja kulizungumzia swala hilo bwana kinaga ubaga wazi kabisa kwamba hajapendezwa kabisa na hiki kitu ambacho kinaendelea na management ya HARMONIZE iko wapi mpaka wanaruhusu kitu kama hiki kinatokea, kwamba msanii wao brand yake inatumika kwenye vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na tumepita katika page ya ABIKUBANGA, tumekutana na video ambayo amejirekodi akiwa anazungumzia swala hilo kiundani na ameonyesha jinsi gani ambavyo hajapendezwa nalo kwa management ya Konde Gang kutulia tu baada ya hii issue kujitokeza. So msikilize hapa ABIKUBANGA, then tuangalie maoni ya wadau mzaji kuhusiana na swala hili, kwa sababu hata kwenye comment ya wimbo huo ambao ameposti Instagram huko tumeona watu wengi sana wamekuwa wanauliza kwamba bwana, sasa hapo mmemweka Konde Boy katikati wa nini? Kwa nini mmemtumia HARMONIZE katika hiyo track, picha yake na vitu vingine kama hivyo. So ABIKUBANGA amecapitalize hilo na amelizungumzia kiundani zaidi. Hebu msikilize hapa.
Oya Chope, nimeona.
Ya hapa ameanza kuzungumza na Chopa kwa sababu Chopa ndio assistant manager wa HARMONIZE.
Oya Chope, nimeona bwana DC na STAN wametoa ngoma, na katika hiyo ngoma waliotoa kwenye cover ya huo wimbo wameweka picha zao pembeni, wameweka na picha ya HARMONIZE katikati. Tunajua wamefanya hivyo ili watu waweze kuwafuatilia. Je, wewe kama manager umereact vipi? Yaani msanii wako ananufaika vipi na hiyo cover? Umeshanielewa? Tena nyimbo yenyewe ni mbaya, ni nyimbo ambayo wanamshusha msanii wako. Hata kama ni uchao, huu ni uchao uliopitiliza. Mara ya kwanza wameenda leaders pale, wamelialia, wamepigana, wamefanya nini? Sisi tunaona sasa kama wanatumwa labda waje kuchafua brand ya msanii wetu. Umeshanielewa? Hicho kitu gani wanakifanya sasa? Yaani ni upumbavu wa mwisho kabisa. DC na STAN mnachokifanya mnatukosea sana mashabiki wa Konde Gang. Mnazingua na Chopa mpaka sasa hivi hujachukua, yaani huja react kitu chochote kama manager. Wakati sisi tu mashabiki tumeona kwamba hapa wanazingua. Wewe kama manager umereact vipi? Inatakiwa washushe hiyo cover. Tena tuwachukulie na hatua kabisa. Wanazingua, wanamshusha msanii wetu. Nyimbo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yaani upumbavu wa mwisho unaofanya kabisa kina DC. Hatutaki bana hayo mambo bana. Umeshanielewa? Hata kama ni uchawi, huo uchawi sasa umepitiliza. Mtakuja umewekwa hata na vidole sasa. Uchawi gani huo?
Ya, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA, na katika caption hapa akaandika kwamba bosi Chopa, tunaomba hiyo picha waishushe haraka. Umeona eh? Kwa hiyo hawajapenda kabisa kwamba katika ngoma yao ya mzaa mzaa kuweka picha ya HARMONIZE. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau hapa wamekuja wamecomment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mbaruku ameandika kwamba na hiyo management ikikaa kimya kama iliyokuwa haipo na sijui hata inafanya kazi gani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwanza kwamba bwana, hapo umeongea ukweli kabisa. Hivi wanajiona wakina nani hawa vichwa vya paka eh? Kwa sababu bwana, hao si wanajifanyisha tu mzee, achana nao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hii ni kweli kabisa kaka, uko serious na hii brand. Kwa sababu bwana wewe acha bwana, wanamsupport mara ngapi? Hebu vingine mviache tu vipite. Kwa sababu bwana Chopa mzee wetu, sema chochote bwana, wanaharibu brand ya HARMONIZE, hatujapenda. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Konde Gang hawajapenda kabisa kile ambacho kimetokea. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuambie unalizungumziaje hili swala? Hebu weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.